Kubwa, naona masaa ya taarifa imefika.
Yes. Masaa ya taarifa. Sawa sawa. Imebaki dakika ngapi ifike taarifa?
Dakika moja.
Dakika moja. Sawa sawa. You know I have to listen to my competitor ndo nijue ataongea nini, ndo nijue kesho pia mimi nda campaign nini. Yes. Iko on ama niweke on?
Weka.
Sawa sawa. That is
Karibu kwa taarifa ya habari. Jina langu ni Koikoi. Kinara wa chama cha Shoka leo hii ameambia wananchi kwamba yeye akiwa rais, kila mwananchi atapewa gari.
Mukinichagua nikuwe rais, kila mwananchi atapatiwa gari na mafuta imejaa tank. Hii nimepata, at least nimepata point ya kesho kwa campaign.
Sawa mkubwa.
Lakini unafanya kazi mzuri.
Sawa mkubwa.
Alafu ambia John enda unde hiyo gari.
Sawa mkubwa.
Mapema campaign kesho.
Poa.
Sawa sawa.
Sawa mkubwa.
Haya. Jana nimesikia wengine wanarandaranda huku na kule, wanazunguka zunguka huku na kule, wanadanganya wananchi kwamba wao wakichaguliwa kuwa rais watanunulia kila mtu gari. Wananchi, niwaulize swali moja, kwani yeye ako na kampuni ya kuunda magari yenye atapea kila mtu? Msidanganywe, msidanganywe. Magari ambayo yeye mwenyewe anatumia ni magari ya loan. Sasa magari ya kupea kila mtu itatoka wapi? Asifikirie nyinyi wajinga wananchi. Acha niwaambie kitu moja, mimi mkinichagua nikikuwa rais wenu, nitajengea kila mtu nyumba ya permanent, mtoke kwa nyumba ya matope. Tumeelewana watu wangu? Msikuje kudanganywa kwamba mtapewa magari. Nichague mimi nikuwe rais, alafu nitajengea kila mtu nini? Nyumba ya matofali. Kwa sababu ya muda, niko na shughuli fulani kule, acha nifike, alafu tuonana baadaye. Asanteni sana. Na niwaambie sasa hivi kinaga ubaga, Wakenya sio watu wa kudanganywa. Nimesikia jana mwingine anatembea na kurukaruka huku na kule na kudanganya wananchi kwamba yeye akichaguliwa kuwa rais atajengea kila mtu nyumba ya permanent. We ulisikia wapi? Ulisikia wapi Wakenya hawana pahali ya kuishi? Wakenya wako na shida ya njaa, Wakenya wako na shida ya kazi. Usitembee kudanganya danganya watu kuwa ukikuwa rais utawajengea nyumba ya permanent. Sisi sio wajinga wa Kenya ama namna gani? Yes, sisi sio wajinga. Usikuje kutudanganya kwamba wewe ukikuwa rais kila mtu ataishi kwa nyumba ya permanent. No, Wakenya wako njaa, Wakenya hawana kazi. Shanzi kabisa. Kwa sababu ya muda niko nakimbia mkutano Nairobi, lakini nikirudi tutakunywa soda. Lakini msikuje kudanganywa. Twende mkubwa wangu.